Thank you very much, members of County Assembly. Your Excellency sir, hata mimi sitaki nichukue nafasi kubwa. Nataka nikushukuru sana Your Excellency kwa kupata nafasi ya kuja hapa Kipipiri. Hapa Wanjohi, Your Excellency, Rais wa Jamhuri alikuja hapa mimi nikiwa mtoto wa miaka 4. The last time a president visited Wanjohi was in 1995. Asante sana kwa kukuja wakati mimi nimekuwa mtu mkubwa mpaka nikakuwa senator. Na asante sana kwa kuja kwa constituency ya Mheshimiwa Mama Wanjiku Muhia ambaye ndiye mama peke yake ambaye amechaguliwa. Mimi Your Excellency, ile kazi mlinisaidia pamoja na His Excellency the Deputy President ya kunisaidia niwe senator wa hapa. Kwanza kabisa nataka niwashukuru sana. Your Excellency, saa unajua siku ile tulikuwa na wewe Karangatha, ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kabisa kubebwa na ndege. Nataka nikushukuru sana kwa nafasi hiyo ulinipatia. Tena maneno siku hizi imekuwa hata maneno mzuri zaidi. His Excellency the Deputy President sasa amenibeba mpaka na jeshi. Siku nyingine tukienda na yeye huko Nandi. Na mkipata nafasi nyingine mimi niko tayari na nguo ziko safi, ni kwenda tu tutaenda. Your Excellency, mimi kazi ile ambayo umenipatia ni ya kuwa ninakukumbusha maneno ya hapa Nyandarua. Kwanza kabisa I associate myself na haya maneno ambayo yamesemwa. Maneno ya university, ukweli kabisa mimi I associate myself kwa sababu hatuna university hapa Nyandarua. Maneno hayo yamesemwa ya barabara, I associate myself kwa sababu ya hizo barabara. Nataka nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu umesikia barabara ya Ndunyu Njeru Ihithe imetajwa sana. Nafasi ambayo ulionipatia, nataka nikushukuru sana. Ulinipatia nafasi ya kuwa chairman wa kamati ya Senate, kamati ya maji, ya shamba, misitu, mazingira na wanyama ambao wako hapo kwa hiyo mazingira. Kwa hivyo kama chairman wa kamati ambayo inahusiana na wanyama, sisi pamoja na wanyama tumekubaliana hiyo barabara ipite huko Ihithe na ifike huko Nyeri ili watu wetu wa Nyandarua wapate soko. Hiyo mimi nikisema nasema kwa nafasi yangu kama chairman ya wanyama. Your Excellency sir, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu kama vile Mheshimiwa Dendi alisema, mambo ambayo ulitueleza umeyafanya kwa haraka sana. Pesa ya Hustler Fund ulituambia utatupatia na ukweli imepatikana. Ile kitu watu ya Nyandarua wameomba, ukipatana na hiyo ninadhani utatuma Rigathi Gachagua kwa sababu najua ni mtu ya Nyandarua. Amejenga pale Shamata, ni mtu yetu. Watu ya Nyeri wanasema ni mtu yao na sisi tumekataa kabisa kabisa. Hii ni mtu yetu ya Nyandarua. Wakipata jina ya mtu ya Nyandarua kwa ile pesa yenye wanaweka target, waongeze kidogo ifike 3,500 ili tupate pesa ya kununua fertilizer. Na Your Excellency, ukifanya maneno hiyo ya kutuweka pesa mfukoni, siku ile utaenda mbinguni, kwa sababu najua siku moja utaenda mbinguni. Wakikuuliza kazi ulifanya, useme uliwekea watu ya Nyandarua pesa mfukoni na watakufungulia uingie direct. Your Excellency, mwisho kabisa, mimi nataka nikushukuru. Wakati ulipokuja pale Murungaru, ulitueleza kuwa utatupatia kura za maziwa 35. Tena His Excellency the Deputy President akakuja pale Mbekenya akatuambia atatupatia 25. Sikujua kama hii ya 25 iko kati ya ile 35. Lakini kwa sababu nyinyi wote mko kwa serikali, wewe uko na 35 na wewe uko na 25, yote ni 60. Watu ya Nyandarua wakipata hiyo 60 ya maziwa, sisi tutakuwa sawa sawa. Na mkifika mbinguni nyinyi wawili mtafunguliwa mkiingia. Your Excellency, ya mwisho kabisa, watu ya Nyandarua wanafanya kazi ya kulima pyrethrum. Siku hizi tunalima pyrethrum na inafanya vizuri sana. Ile shida kidogo tuko naye, dryer ya pyrethrum yenye tuko nayo ni moja peke yake na iko kule Nakuru. Ukipata nafasi, Your Excellency, mimi ninakuomba, ninakusihi, ninakubembeleza kama seneta ya Nyandarua, kazi ambayo walinipatia ni ya kukubembeleza. Ukipata pesa kidogo, mkiwa na Rigathi Gachagua, mtuwekee dryer hapa, watu wetu watapata pesa mfukoni, na mkifika mbinguni mutafunguliwa. Na unajua Your Excellency, mimi nikisema mtafunguliwa kabisa, mimi najua mtafunguliwa. Mimi ni elder wa kanisa ya AIC. Reverend yangu ni Bishop Macharia mwenye ako hapa, hata ingawa siku hizi sishiriki kwa meza ya Bwana.
Walinikataza kwa sababu nilifanya harusi ambayo si ya kanisani. Hata ingawa nitarekebisha maneno hayo, ni shida kidogo ilitokea. Najua Your Excellency, labda hujajua mimi nimeoa Mkorino. Sasa niliona tunaweza anza kupanga hii maneno ya harusi, Mkorino apatiwe mtu mwingine na maneno yangu yaharibike. Lakini nitatengeneza, akina Badilisha ni wazee wa kanisa yetu watanisaidia kutengeneza. Nilikuwa nimesema nitafanya 2020, tukapata mtoto, harusi ikakwama. Tukapanga tena hii mwaka iliyopita, tukapata mtoto mwingine. Sasa lakini tutapanga maneno hiyo polepole tu na tutafika sawa sawa. Niĩ ngwenda ndĩmũcokerie ngatho andũ aitũ a Nyandarua. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya kau muhete ga kũmũtungata seneta wanyu, na nĩ ngũmũtungata na hinya wakwa wothe. Ngai witũ amũrathime mũno, nĩ ndĩmwendete mũno, na ndĩrĩaragia ndeto cianyu nĩ mũĩ cikahĩtana ndĩ mbabu, na ingĩkahĩtana ndĩ mbabu ma nĩ ngauma na thabuni nĩgetha ndĩmũrore. Gwa kahinda gaka na gĩtĩo kĩnene ngwenda gwĩta Mheshimiwa Leader of Majority Kimani Ichung'wah, a good man, our friend and our brother. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya.